Wa usikii saa mazee huko hivyo pande za Kirinyaga kumekuwa na mbwembwe. MP wa Mathira Eric Wamumbi ameona siku mrefu. Imagine amefukuzwa kwa meeting, akaambiwa wewe hufai kuwa unaongea hizi vitu unaongea hapa, enda ukae chini. Aya, hiyo mtaa ya Kirinyaga kumekuwa na mazishi, na kwa hiyo mazishi seneta wa hiyo mtaa Murango ametokelezea, Jane Njeri women rep ametokelezea, na Eric Wamumbi sasa yeye ametokelezea, lakini kutoka pande za Mathira. Unanipata? Sasa huyu senator na Jane Njeri wanakonga pande ya Gachagua. Unanipata? Alafu Eric Wamumbi yako pande ya William Ruto. Sasa wakienda kubonga leo, father mwenye alikuwa anafanyisha hiyo meeting, hiyo burial event, akasema that hakuna kuongea stori za siasa huku. Jane Njeri akaenda akabonga, akakaa chini. Karungo huyo Murango akaenda akabonga, akakaa chini. Mahali penye Eric alikuja kubonga, Eric sasa anaanza kubonga vitu zenyewe unaweza shangaa yeye pia anabonga aje vitu kama hizi na alishaambiwa hakuna siasa. Anakuja kusema that hiyo mazishi sijashika ni ya chair lady, tuseme ni ya chair lady, si ndio? Now Eric anasema that Gachagua hakuwaisaidia huyu chair lady. Gachagua kazi yake ilikuwa ni kutumia huyu chair lady ku make advances zake, lakini yeye mwenyewe hataki kumsaidia. Sasa unashangaa mtu kama huyu akienda kubongesha Wasapere kuhusu kurepel Gachagua, na yeye anajua vizuri hata watu wake wanauko hivyo Mathira wanaweza kosa kumchagua because yeye anapiganisha watu na Gachagua. Hao watu wenye walikuwa kwa hiyo place wakakasirika because wanashangaa wewe unatuambia nini hizi? Simbogi huko hivyo mazee ikaanza kusimama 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 fracas mazee. Kidogo kidogo ni ile kumekuwa na tension kidogo kidogo. Then sasa ndio Jane Njeri sasa ile time yenye amekuja kuongeleshwa akiulizwa ni nini mbaya na Eric, nini na happen, anasema bana, si tumeambiwa vizuri tusiongee siasa. Si tukaingia vizuri mimi na Murango tukabonga kila kitu kakuwa best in the world, lakini sasa wakati yenye huyu Eric amekuja kubonga, Eric ameanza kutusi watu, na akitusi watu, watu bana wakabakiwa kwa zile za ai rada, huyu anatuambia ni hapo hivyo mazee, ndio penye wakaamua kumkatiza. We watu wa Mlima, hebu niulize Eric Wamumbi, kulingana nyinyi ako in the right direction ama ni namna gani? Juu hata huko hivyo kwake Mathira, kuna siku niliona Gachagua akisema ati hata kijana wake mmoja, sijui saa ni Kelvin ama ni Keith, kuna mwenye anaweza kuja asimame hapo hivyo at least ashindane, unanipata, na Wamumbi, because Gachagua alikuwa anasemanga that yeye mwenyewe akijaribu kufanya business zake kama zimejificha, hata za watoto wake zinasumbuliwa na gava. So ni afadhali asimame kwa kiti ndio akuje kuprotect hizo biashara zake. And in this case sasa kitu tunaongelelea hapa hivi ni Mathira constituency. We watu wa Mathira, hebu naulize Eric Wamumbi mtamrudisha ama ni aje? Juu Eric akienda show kama Kogis Corner ataenda kusema ati watu wa Mathira ndio walikuwa wamemtuma aende akavuruge mazishi ya wenyewe huko hivyo pande ya Kirinyaga. So ninyi mnamtuma hizi vitu ama ni huyu jamaa mwenyewe ndiye anajituma?